Nyinyi hizo vitu si mnafanyanga mko nyuma ya kamera. Who told you I'm the first one? I don't give a damn about it. I have a son mwenye ananiangalia hivi juu. I don't give a damn whatever you people says. I don't care. So ukisikia utapiga somersault leo uandike, uandike ufanye nini? Hainihusu. Okay? Hainihusu. Sawa? Mtaandika leo, kesho mtaenda mfanye nini? Sasa juu umeona ni, we mwanamke mwenzangu, ni nini hauna yenye umeona mgeni? Kuna iko na stairs. Ni nini mgeni? Kenya nimebeba ndio
Kumbe mnafanyanga vituko nyinyi mashetani. Kai, si mko Illuminati. Hizo ni nini nimeona Hannah Benta akifanya Mungu Baba? Nyinyi na niwaulize. Hai, hapana, no way.
Cheki madem manyonyo is. Msijaribu kupigwa na pressure ya social media. Kuna venye wasichana wengine venye wanaishi at large, wanabuy magari nini nini, na muoni wakifanya kazi. Wewe amuka, enda ufanye kazi yako, hata kama unaishi kwa bedsitter yako 7,000, unaishi maisha mengine mzuri sana. Hii pressure ya social media tafadhali, hiyo as a girl usipigwe nayo. Isifanye uende upige sijui, fanya mashughuli zingine zenye naona hapo watu wanapiga manze. Unaona, just take care of yourself bana. Vitu tu zitajipa tu zenyewe polepole. Trust your process ya kujibuild bana. Usitake sijui ufanye nini, hapana, uharibu jina yako.
Right, my people, welcome back to our YouTube channel. And as I always say, Kenya mambo ni mingi bwana. Like wewe tu ndio ununue bundles bwana. So there's this Hannah Benta from TikTok bwana. She has decided to unite Kenyans. So unajua like kama kuna watu wenye wamekuwa na a lot of problems hii mwaka, wenye wamekuwa na shida mingi hii mwaka ni Kenyan ladies. Aye, these people have been exposed too much. Mara Mrasia, sasa tena mambo na Hannah Benta. Eh? Yani TikToker tu mzima. And I always say these things. Unajua like everything that you do, you don't need to record everything that you do. Kwa sababu every time you record and things that you're not supposed to record, trust me, one day those videos will expose. Eh? And it will not be a day for you. Yani itakuwa mbaya bwana. Just imagine, I'm very sure akirekodi kitu ilikuwa tu like something secret nini nini, wakijua itaenda mahali. But right now it is trending bwana. It's crazy. It's so sad bwana. It's so sad to see things like this. Na ni mtu mwenye tu alizaa tu juzi, people celebrated her, akakuwa mzuri nini nini. Now say she's trending for totally very wrong reasons. And Kenyans, unajua watu kama waekagi watu, like they will attack you. Hata sasa post zako za kitambo they will still attack you. Na ni TikToker tu mwenye like it's so bad bana. Just be careful guys. See some of the reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget like, don't forget to subscribe, don't forget to tell me your opinion.
Jua, after nimesikia story ya Hannah Benta kuunite wa Kenya, mimi nilidhani ni jokes until nikapatana na hizo video manzi. We, nakwambia nimeona hizo video. Hizo ni vitu gani Hannah Benta anafanya akiwa na Nancy bana? We, ngori sana manzi. Unajua hizi video ziletwanga na Kiki. Kiki ni sister ya Gilo. Ili happen hivyo walikosana kiasi, ndio Kiki akaamua kuposting hizo videos. Lakini we, hizo videos ni ngori vibaya sana walai. Kwanza na
You know, yesterday I was watching those videos, those trending videos za kina Hannah Benta. And it got me thinking, do these people even family yao watu huwa wanaona hizi vitu? Yani, you want to tell me that fame ama money, 'cause tuseme labda ni pesa. Pesa imefanya watu waka lose dignity in that level. 'Cause the things these women do on videos. Na sana sana you happen now wanawake wanapatanga wanaume wa majuu, then these men hata kama wanawatumianga pesa, they have things they ask for. Things like that, video chatting na kufanya vitu kama hizo. And these men record these women. Pesa inafanya tunakosa dignity hivyo as women. I'm so ashamed.
Hannah Benta na Nancy na venye mnaonekanga mkiwa wasafi huku internet, alafu unapatana na video zako huko tere zimejaa wakati mnafanyia hivi. Kwanza wewe nimeona kulikuwa na kamsitu fulani hapo hakakuwa kamefanyiwa shaving, ni kabaya, but tuambiane tu ukweli, huu ni sister ya mtu anaanika akina Ngiro Ntinyari. Anaanika akina Hannah. Ogopa wasichana bana. Hey! Kama hujaona
Video zilitoka wapi?
Videos ziliibwa kutoka kwa simu yangu. Hizo videos zote na
Zilifika aje kwa simu yako?
Kwa simu yangu. Si hizo videos zilikuwa kwa my photos. Unaona zilikuwa kwa my photos.
Zilifika aje kwa photos? Video za mwanamke akiwa uchi zilifika aje kwa photos?
Hizo sasa hizo za Giro ama za nani?
Za Gilo, tuanze za Gilo.
Za Giro nilikuwa tumezirecord zenye zingine alinitumia, Giro alinitumia hizo zenye unaona hizo zenye amepiga akiwa amepost, alikuwa amenitumia. Zingine tukifanya mambo yetu tunajirecord. Anaweza ni record, ni mrecord, it's my wife.
Yeah, because kwa sababu I can show a screenshot ya vidole vyako kwa moja kati ya hizo video. You are the one who was recording the videos.
Because some of the videos yeye ndiye amerecord, zingine mimi ndio nimerecord, zingine yeye ndiye amenitumia kwa sababu yeye ndiye kuna zenye hapo unaona they have nothing to do, hizo zenye amepost hapo alipiga akanitumia. She's my wife, she can send me nude photos kwa simu yangu. Hakuna shida nikitumia na my wife nude photos.
So the origin of all these videos ni simu yako.
The origin of all the videos zilitoka zote kwa simu yangu.
Okay, so wakati ulikuwa unapigana na Sister Jilo na Jilo, uliwatumia video ya ulituwatumia screenshot za uchi za Jilo as a way of blackmail.
Yeah, as a way of blackmail to tell her. Wewe wacha nikwambie kwanza, wewe nimekutumia hata hizo evidence wewe unafaa kuonyeshana hapa. You can clearly show.
Niko nazo zote, hakuna kitu hizo uchi nini, hakuna kitu sina.
Mimi hizo uchi hizo sitaki kujua zenye uko nazo kwa sababu hizo utasema tu mahali umezitoa.
So hi guys, it's your girl Hannah Benta, and I'm here to say 1, 2 or 3, 4 things. And najua nimewakosea Team Hannah Benta, my fans, nimewakosea sana tena sana. Like naingia TikTok hadi mimi mwenyewe I'm scrolling the TikTok and then videos zinakuja FYP za Hannah Benta and I'm like, I need to change. I need to change. And it's high time I'm here to apologize kama nimewahi kukosea. Si ati kama najua nimewakosea. Mostly Team Hannah Benta, my fans, my fans. I know you guys love me and want the best for me. Najua nimewakosea sana, and please find a place in your heart and forgive me. A mistake is not a mistake once repeated. I promise I'll
It's just as simple as just be careful with the people that we trust with our private parts of our body. Another thing, we don't need to record everything. Hizi vitu, of course people do them. It's not that people don't do them. People do them, but in a secret way, because it's something that is meant for like in Africa, these things we're doing it secretive. Lazima tufunge mlango, to make sure mlango iko close. Tufanye hizi vitu kwa sababu these things are not, that's why they are called private parts. They are not supposed to be seen by everyone. That's why you guys record them. Why are you recording them? You are recording for what matters. It's hata guys. Alafu pia manze, mademu wetu, please let us stop this pressure ya pesa. Like, you work hard for your own money. The moment you just want people's money, that's how you're being treated like this. Because you should work for your own money, not uanze kutaka vitu za bure bure. No. Work for your own money. It's as simple as that, guys. Tuache tu mambo I don't know how we can help our women, because we have sisters and we have sisters, we have daughters. Hata tuwezi, hatu we know, we had hatujui tuwasaidiaje. Tell me your opinion in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, and also don't forget to share the video. See you in the next video. Goodbye.